Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na wakazi wa Kwale County basi wamepigwa na butwaa pale ambapo Fatuma Achani ambaye ni gavana Kwale County amepatikana na makosa kadhaa mbele ya Moses Kajwang ambaye ni baraza la masenators ambayo linazunguka kuhoji gavana nchini Kenya ili kubaini utumizi wa fedha ambazo zinapeanwa kule na kuchunguza pesa za kaunti ambazo zinatumika. Basi Fatuma Achani amepatikana na makosa kadhaa, ikiwemo moja ambao alikuwa amepeana 4 million kusimamia kongamano la magovernors kule pande za Uasin Gishu ambao ilikuwa ni mwaka wa 2023 2024, ambao kongamano hilo basi huwa pesa hizo zinatoka kwa serikali, lakini yeye akatoa pesa hizo kutoka kwa kaunti yake ili kaunti yake ya Kwale ili kusimamia kongamano hilo la governors pande za Uasin Gishu. Na kosa lingine basi ilikuwa ni nyumba ambayo anajenga pande za Kwale ambayo imechukua eka takriban 7 na jumba lenyewe ambalo limecost pesa nyingi sana ambayo ni milioni 350, ambao ni jumba kubwa sana. Yeye mwenyewe alikuwa akiulizwa anasema ya kuwa jumba hilo ni kubwa na liko na conference mahali kwa mikutano na pia liko na ofisi yake hapo ndani, anasema ni kubwa ndio maana likachukua pesa nyingi sana ambayo ni 350 milioni. Kuna video hapo nimekuwekea, make sure unatizama video hiyo, yeye mwenyewe akihojiwa pia akiongea kuhusiana na nyumba hiyo na akajitetea. Lakini tunaona basi masenators ambao walikuwa wanamuuliza maswali hayo basi walikuwa wamemweka kwa ukuta, na Moses Kajwang ambaye alikuwa ni anaongoza kongamano hilo ama baraza hilo la masenators aliamuru EACC ikaweza kuingilia kati, na pia Fatuma Achani basi akapigwa faini ya 2 million ambayo inafaa atoe, na pia ikaweza kuchunguzwa kulingana na hizo 4 million ambazo alipeana kule pande za Uasin Gishu kusimamia kongamano la magovernors, na pia nyumba yake ambayo ni kubwa, ambayo anasema ni kubwa, ambayo inajengwa pande za Kwale. Hii hapa video make sure unatizama, lakini kabla hujamaliza kutizama basi na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
350 million to deliver a governor's residence. What is special about this house?
It's worth it. It's worth the amount, even though.
Governor, it's worth it when there's medicine in hospitals. It's worth it when your fruit processing plant is complete. It's worth it when your markets are functional.
Aya, salamu alaikum guys, mambo zenu? Na kwamba rero nkareya nkareya sana. Mimi nimeamka asubuhi naangalia hivi naona mambo imechemka jamani, watu wa Kwale. Kumbe sisi tuhangaika. Oh, hakuna pesa. Wale wafanyikazi sijui wengine wanasema walipwi, sijui mabasari hakuna. Watu ambao walichukuliwa na ma national schools wanaambiwa watarejeshwa nyumbani na walichukuliwa na county wasomeshwe kwa ajili ni wale watoto bright wamepita. Hawalipiwi tena maanake hakuna basari. Hakuna funds. Mabarabara hizi barabara za kuingia ndani kutokezea pande za kwenda beach ukiziangalia zimejaa maji. Kuna msa huku pande hizi mabarabara hazipitiki kukinyesha mvua kidogo tu. Maji njaa, matope barabarani kweli kweli. Hakupitiki na baskeli wala pikipiki wala gari wala miguu. Wapangaji watu wamejenga huku wote wanahamahama. Yaani mtaa umekuwa umechafuka, yani kumetulia kwa ajili ya pesa hakuna. Twajiuliza jamani, hizi pesa zaenda wapi? Kwani county government inafanya kazi gani? Kumbe county government pesa inachukua ikitia mfukoni. Pesa inachukua ikijijengea mamansion, ikijijengea manyumba makubwa makubwa, na sisi watu wa Kwale twaumia. Yaani maendeleo hakuna Kwale, pesa hazijulikani zinaenda wapi. Kumbe pesa zinachukuliwa zikifanywa miradi zao watu binafsi. Watu wanajenga nyumba na mbona ataka ajenge nyumba kama State House, nyumba ya mtu binafsi. Guys, jamani, mimi niliwaambia tutafuteni viongozi ambao watakuja kutusaidia. 2022 nakumbuka vizuri sana tukifanya makampeni. Niliwaambia nyinyi msiangalie shilingi 200 time ya kwenda kupiga kura watu walichukuliwa na shilingi 200 200. Mimi nikiwa shahidi guys, haya maneno naongea si ati naongea kwa ajili nimefanya kusikia ama nimefanya kuambiwa. Watu walikuwa wameenda polling station wanaongwa na shilingi 200 200 guys. Ndio wakachaguliwa viongozi wakawekwa kwenye viti. At the end of the day ni nini yenye wametufanyia? Pesa naambiwa hakuna, basari hakuna.
Mimi mwenyewe nimewaambia county government, nimeangalia ni nini yenye inafanya, hakuna kitu ya maana naona wanafanya isipokuwa soko. Na soko si ati imeanza juzi 2022. Hii soko ni kitu mradi yenye ilikuwa ishapangwa tangu wakati wa nyuma. Hakuna kitu ingine ya maana mimi naona county government imefanya. Hizi barabara za kwenda beach kutoka Kona Msa kwenda beach ukipita maji maji maji, hata mgeni akisema anaingia na hizi njia za huko pia atashangaa. Msisahau nini, Kwale County ndio iko na Diani Beach ambayo ndo bahari wazungu wanategemea, tourist yote sisi, yani kipato chetu kikubwa inatokana na tourist. Hakuna miradi yoyote hapa kona ya beach kupita hivi tukuteremka kama unaenda beach, barabara kubwa main road tuliekewa visanamu pale, sijui ndovu sijui nini, wakati kulikuwa kuna ile nini President Ruto alipokuwa anakuja huku Diani ndio kulifanya kwa hizo maninio, kukazibwa vipotol, vishimo shimo venye vilikuwa pale vilizibwa zibwa. Saizi hebu piteni na ile Diani Beach muone ile barabara ya Diani, mashimo mashimo barabarani. Hizi ni aibu jamani. Sisi tuangalieni 2027 tuchagua nani? Mtu yuaulizwa maswali pia yuwa kiriangarianga, yani yuwa jiumauma, anafanya kujibiwa. Anaulizwa hiyo pesa yote anasema sijui nini, wafanya kuambiwa na watu ndo naye wasema. Kizungu wenyewe problem jamani. Nyinyi mnamweka mtu kwenye kiti, yeye ndo ati ndo mkubwa wenu, yeye ndo gavana wenu, hata kizungu wenyewe pia mbalaa. Haya sawa, sisi hatukusoma lakini sisi hatuna uongozi wowote. AK ni mtu ambaye ana represent bana Kwale County, ijulikane kuna kiongozi. Mtu hata kipanda juu ya jukwaa anaongea kizungu wenyewe pia ni noma. Hii ni mambo gani lakini guys tunafanya? Sisi tumefail kama watu wa Kwale County. Ni saizi tukaeni chini tuangalie 2027 ni nani twamweka. Na iwapo atapatikana ana hatia, akipatikana ni kweli achukuliwe hatua jamani. Mimi sitaki kujua. Sitaki kujua. Sisi kama watu wa Kwale twaumia. Mimi siongelelei kuhusu Kenya nzima. Mimi naongelelea kuhusu Kwale County, manake yanihusu. Ni jambo langu. Mimi nimezaliwa huku, watoto wangu wamelelewa huku, wameishi huku, wamesoma huku. Kazi hakuna Kwale County, kazi hakuna. Mimi mwenyewe mwajua mtoto wangu alisoma mpaka university. Ako hapa ndani ya nyumba, hana lolote. Hana kazi, hana basi. Watu wamechukuliwa maofisini wenyewe kwa wenyewe wameandikana. Ukienda ofisi, wale watu ambao unawapata pale ofisini wenyewe hata kizungu chenyewe hawajui. Ni watu wengine hata hawajasoma, wamewekwa kwenye ofisi kwa ajili ni mtu anawajua. Ni watu ambao wanaandikana wenyewe kwa wenyewe. So guys, 2027 tumesema hii ujinga tuacheni. Si tuje tudanganywe na vishilingi 200 wakati wa kupiga kura tubadilike. 200 haitatupeleka miaka 5. 200 haitatusimamia miaka 5 ijayo. Ni sisi wenyewe tuamue ni nani tunamtaka safari hii. Tuamkeni. Na kama atapatikana na nini amefanya makosa umama kwa ajili ya kuchukua hizo pesa milioni 350, sijui hiyo ni pesa kidogo. Hiyo kumbukeni ni pesa yako na yangu. Sisi kama watu wa Kwale ni pesa zetu. Kwa hivyo kama sisi nini raia tukifanya makosa tunachukuliwa hatua. Pia mtu ambaye amewekwa kwenye kiti na sisi ndio watu ambao walitumia kura zetu achukuliwe hatua. Hilo ndio jambo ambalo mimi nawaambia watu wa Kwale, tuamkeni na tuangalieni viongozi wenye tunawachagua. Tusifikirie mambo ya governor tu. Mimi najua hata tukishuka hapa kwa MP kuna mambo mengi huyu MP hata hafanyi. Basi pia pale kwa MP ukiangalia hakuna, wanapeana wenyewe kwa wenyewe guys. Turudini kwa MCA. MCA ni round ya tatu Ukunda Ward. Hii MCA ni ya tatu, muhula wa tatu nadhani anatuserve. Nothing, he is doing nothing. Mimi sioni kazi ya MCA kabisa Ukunda Ward. Kama wewe umetoka Ukunda Ward, umetoka Diani, niambie kama MCA wako unamuona anafanya nini? Isipokuwa tu ukienda pale kwake ukimlilia shida, wewe mtoto wangu amfukuzwa skuli, akupatie shilingi 200 ama akupatie shilingi 100. Guys, hata kama wewe uko wapi, angalieni jamani viongozi wenye mnachagua, kuanzia MCA, MP, women rep. Tuangalieni pia women rep. Mimi huwa nasikianga tu women rep pia anatoanga mabasari, anafanyanga miradi, sioni miradi yoyote women rep wetu anafanya. Yaani tuseme county government hii county ya Kwale tumefeli sote.
Kuanzia chini kwa MCA, mimi hakuna kitu yenye naona ya maana amefanya. Paka kwa governor sioni kitu ya maana amefanya. Mimi naongea kwa uchungu guys. Tumefeli. Sisi ni watu wa maharusi tu. Ukienda harusini governor yuko, ukienda harusini hiyo harusi ndio itatulisha sisi kama Wakwale. Hizo harusi zenye huwa waendaenda, mimi manake naona watu wanasema tu ukienda hivi governor yuko harusini, ukienda hivi governor. Mbona tukuoni kwa function ya maana? Mbona tukuoni pale ya yenye inahitajika? Watu wangapi wa Kwale wanasota, mtu unasikia kumefanyika kitu, mbona sikuoni? Jamani guys, tuchagueni viongozi. Mimi naongea sana sana kwa watu wa Kwale. Haya, kama wewe uko Nyeri, angalia viongozi wako. Uko Kisumu, angalia viongozi wenye wanatachagua 2027. Kokote Kenya hii tufanye mabadiliko. Mimi naongea huko kwa vile mimi naishi huko. Haya, wewe kama uko kwingine angalia. Lakini mimi nasema viongozi kama wamefanya makosa wachukuliwe hatua. Hiyo ndo mimi nasema. Naongea kama mama, naongea kama mkaazi wa Kwale. Tumefeli kama wa nini tu viongozi wetu, yani wametufeli. Viongozi wetu.